Sabalheri wanafunzi, karibu katika kipindi cha Kiswahili. Ikiwa leo ni Jumaa tarehe 29 mwezi wa Mei mwaka 2020. Kumbuka kwamba jana tuliangazia kuhusu nahau na tuliongea kuhusu nahau mbalimbali, misemo mbalimbali kama vile kata kiu, ona njaa, kula mwande, kosa ulichotarajia. Tuliongea kuhusu nahau mbalimbali, na ni matumaini yangu ya kwamba umesoma vizuri, umepitia hayo vizuri na umefanya mazoezi ya ziada kwa hayo niliyokupatia. Naam, sasa leo tunaangazia kuhusu majina ya makundi, majina ya makundi, na kama mnavyojua majina ya makundi pia huitwa nomino za makundi. Majina hayo yanajumuisha vitu kadhaa pamoja. Ni majina yanayojumuisha vitu kadhaa kwa pamoja. Kwa mfano majina ya makundi ni kama vile nasema halaiki ya watu. Pia mfano mbalimbali ya majina ya makundi kama vile halaiki ya watu, halaiki ya watu. Waweza ukasema hadhara ya watu, hadhara ya watu, hadhara ya watu. Vile vile waweza kusema kaumu ya watu, kaumu ya watu, kaumu ya watu, halaiki ya watu, hadhara ya watu, kaumu ya watu. Hayo yote inatumika kwa watu. Watu wengi waliojumuika pamoja tunasema halaiki ya watu walikutana, hadhara ya watu, kaumu ya watu na kadhalika. Kwa hivyo vile vile tunasema kigaro cha askari, kigaro cha askari, askari wengi waliojumuika pamoja. Vile vile tita la kuni, tita la kuni, tita la kuni. Vile vile tuko na kipini cha dhahabu, kipini cha dhahabu, kipini cha dhahabu, kipini cha dhahabu. Vile vile kuna halmashauri ya shule, halmashauri ya shule, halmashauri ya shule, halmashauri ya shule. Shehena ya mzigo, shehena ya mzigo, shehena ya mzigo, shehena mzigo, shehena la mizigo, shehena la mizigo. Kicha cha ufunguo. Vile vile tuko na kicha cha ufunguo, kicha cha ufunguo, kicha cha ufunguo. Vile vile tuko na kipeto cha barua, kipeto cha barua, kipeto cha barua. Vile vile tuko na piwi la takataka, piwi la takataka, piwi la taka, piwi la takataka, piwi la takataka. Vile vile tuko na kamati ya shule, kambi ya wanajeshi, tonge la ugali, kambi la wanajeshi, doti ya leso. Vile vile tuko na kijopo cha waandishi, kijopo cha waandishi, kichopo cha waandishi. Tuko na kijobo cha waandishi. Vile vile tuko na kikoa cha waimbaji, kikoa cha waimbaji, kikoa cha waimbaji, kikoa cha waimbaji.
Vile vile tuko na kilinge cha wachawi, kilinge cha wachawi, yani wachawi wengi, kilinge cha wachawi. Vile vile tuko na kikoa cha waimbaji, kikoa cha waimbaji, kikoa cha waimbaji. Vile vile tuko na finyu la tumbako, finyu la tumbako, finyu la tumbako. Vile vile tuko na funda la maji, funda la maji, funda la maji. Vile vile tuko na punda la noti, punda la noti, punda la noti. Vile vile tuko na dago la wavuvi, dago la wavuvi, doti ya kanga, dago la wavuvi, dago la wavuvi, dago la wavuvi. Vile vile tuko na doti ya kanga, kamati ya shule, mzengo wa waasi, doti ya kanga, doti ya kanga, doti ya kanga. Vile vile tuko na kamati ya uchunguzi, kamati ya uchunguzi, kamati ya uchunguzi, kamati ya uchunguzi, jopo la wachunguzi, ufefe wa mahindi, ufefe wa mahindi. Vile vile tuko na jopo la wachunguzi, wadadisi, jopo la wachunguzi, jopo la wachunguzi. Vile vile tuko na kamati ya shule, mzengwe wa waasi, kamati ya shule, kamati ya shule, mzengwe wa waasi, mzengwe wa waasi, mzengwe wa waasi, mzengwe wa waasi, mashuke ya mpunga, kikataa cha shamba, kikataa cha shamba, kikataa cha shamba, kikataa cha shamba. Vile vile tuko na jumuiya ya madola, kipini kidani cha almasi, jumuiya ya madola, jumuiya ya madola, jumuiya ya madola, jumuiya ya madola, kidani cha almasi, kidani cha almasi, kidani cha almasi, kidani cha almasi, tonge la ugali, kikoa cha waimbaji, kijopo cha waandishi, dongo la wavuvi, shehena ya mzigo, kataa cha shamba, mashuke ya mpunga, kambi ya wakimbizi, kambi ya wakimbizi, kambi ya wakimbizi. Vile vile tuko na mashuke ya mpunga, mashuke ya mpunga. Vile vile tuko na mashuke ya mpunga, halmashauri ya shule, jumuiya ya kidola, mzengo wa waasi, kambi ya wanajeshi, tonge la ugali, Jopo, finyu la tubako, tita la kuni, tano ya chokaa. So hizi ndio majina ya makundi: halaiki ya watu, hadhara ya watu, au waweza kusema kaumu ya watu, watu wengi wanaojumuika pamoja, kikaro cha askari, kigaro cha askari, vile vile unasema tita la kuni, kipini cha dhahabu, halmashauri ya shule, halmashauri ya shule, shule nyingi zilizojumuika, shehena ya mzigo, shehena ya mzigo, kicha cha ufunguo, kicha cha ufunguo, kipeto cha barua, barua nyingi zilizojumuishwa pamoja, kipeto cha barua, piwi la takataka, takataka nyingi zilizorundika pamoja pahali pamoja, sema piwi la takataka, kambi la wanajeshi. Na vile vile tuko na tonge la ugali, safu ya mlima, milima mingi, robota la pamba, tanu ya makaa, tanu ya makaa, tano ya chokaa. Vile vile tuko na thurea ya nyota, thurea ya nyota, doti ya leso, leso nyingi. Vile vile kuna kichopo cha waandishi, chopo cha waandishi, waandishi wengi waliojumuika pamoja ili waandike vitabu. Vile vile tuko na kikoa cha waimbaji, waimbaji wengi waliojumuika pamoja, unasema kikoa cha waimbaji. Kilinge cha wachawi, wachawi wengi, kilinge cha wachawi. Vile vile tuko na kikoa cha waimbaji, kikoa cha waimbaji. Hii nimerudia mara mbili. Finyu la tumbaku, finyu la tumbaku, finyu la tumbaku. Vile vile tuko na funda la maji, funda la maji, punda la maji, punda la noti, punda la noti, dago la wavuvi, wavuvi wengi wanaovua samaki baharini. Vile vile kuna doti ya kanga, doti ya kanga, doti ya kanga, kamati ya uchunguzi, kamati ya uchunguzi, ufefe wa mahindi, ufefe wa mahindi. Vile vile kuna jopo la wachunguzi, jopo la wachunguzi. Vile vile tuko na kamati ya shule, tunasema halmashauri ya shule, mzengwe wa waasi, kikataa cha shamba, jumuiya ya madola, kidani cha almasi, kambi ya wakimbizi na mashuke ya mpunga, mashuke ya mpunga, piwi la takataka, doti ya kanga. Kwa hivyo majina ya makundi ni mengi sana na unafaa kuyangalia mengi na unafaa kufanya utafiti, unafaa kusoma kwa ndani ili uelewe bayana, ili uelewe barabara. Kwa hivyo leo ni siku ya kupeana swali la insha ambalo nataka kuandika hapa swali la insha ili muweze muandike swali la insha. Andika insha, andika insha itakayomalizia hivi. Andika insha itakayomalizia hivi. Andika insha itakayomalizia hivi. Hivyo ndivyo nilivyonusurika kutokana na janga hili. Hivyo ndivyo nilivyonusurika. Hivyo ndivyo nilivyonusurika. Hivi ndivyo nilivyonusurika. Hivyo ndivyo nilivyonusurika kutokana na janga hili. Kutokana na janga hili. Hivyo ndivyo nilivyonusurika kutokana na janga hili. Kumbuka kwamba hii ni insha ya kimalizio na unafaa kuwa mbunifu kuandika kisa chako ambacho utakuja kuhitimisha kwa maelezo uliopewa hapa chini. Hivi ndivyo nilivyonusurika kutokana na janga hilo. Pengine umepata na janga, umepata janga fulani, pengine wezi Walikuvamia usiku wa manane na ulipiga mayowe, ui ui ui, jirani nisaidieni. Kumbuka ya kwamba jirani walikuja kumwauni, walikuja kuwauni ama kukusaidia kutokana na msiba ama janga ulilopata. Hivyo majirani walikuja na silaha zao na kuja kuwauni. Hivyo pasi mjambazi yule, wajambazi wale walishikwa na hatimaye kutandikwa, kuchapwa kichapo cha mbwa na vile vile kupelekwa gerezani na kufungwa kifungu cha maishani. Pengine majirani walikuokoa kutokana na hatari ambayo ulio unakumbana nayo. Ndio maana wanasema hivyo ndivyo nilivyonusurika kutokana na janga hili. Kumbuka ya kwamba unakuwa mbunifu zaidi. Wanafunzi wengi si wabunifu. Unaandika ukurasa moja, ukurasa nusu, unafaa kuandika ukurasa moja unusu, ama uweza ukaandika hata ukurasa mbili kama unaweza. Kwa hivyo wanafunzi wapendwa, lazima uzingatie mtiririko, mfululizo wa hoja. Kumbuka kwamba tumia fani mbalimbali za lugha kama vile methali, tashbihi, nahau na kadhalika. Na tafadhali, tafadhali lenga mada. Tafadhali chunga maudhui. Maudhui yanabeba asilimia humusi, asilimia nyingi sana katika insha, yanabeba alama 20 maudhui. Sasa tafadhali fuata maelezo uliopewa, panga kisa chako, panga hoja zako. Kuhusiana hiyo siku ilikuwa siku ya aina gani? Ulikuwa wapi? Wazazi wako walikuwa wapi? Mambo yalikuwa vipi? Majambazi walikuja saa ngapi? Walifanya nini? Waliitisha pesa? Matukio mbalimbali yaliyotendeka. Hoja, panga hoja zako kimantiki, aya baada ya aya. Aya yako lazima zishikamane. Si ati unaandika aya hapa moja ambayo haifanani na aya pili. Lazima uzingatie mtiririko na lazima uzingatie pia urefu wa insha. Pengine nimesema ya kwamba vizuri wezi walikuvamia, pengine ukapatikana ukapata ajali barabarani, na kwa hivyo wewe ukanusurika kifo badala ya angawa wengi walienda jongomeo bila nauli. Unafaa ukapanga, unafaa ukawa mbunifu wa kisa, pengine umepata ajali, pengine wezi, pengine mafuriko. So weza ukaandika insha yako vizuri. Kwa hayo machache nawatakia siku yenye heri na fanaka. Asanteni.